Ukiwa kwa shimo ya siafu, William Ruto akakutupia kamba, akakuvuta kuonekana na watu. Kama uliweza kuonekana na watu, tuomba Mwenyezi Mungu akuwekee uwezo wa kuheshimu kiti ya William Samoei Ruto. Na hii serikali ya William Ruto hapana serikali ya company, hii ni serikali ya mtu mmoja anaitwa William Samoei. Hakuna shortcut.
Kazi bila uoga. Sisi tutafanya kazi bila ukabila. Ukiangalia wabunge ambao ukabila, na hatutaogopa na hatutakubali mtu yeyote yule ambaye atakuja kututenganisha na laini ya ukabila.
Kitu na jambo tunataka kuongelea ama kuongea on behalf of our county, our constituency, Mount Kenya na nchi mzima. Hiyo maneno yote tutafanyia bungeni. Kwa hivyo tuache kuletewa emotion. Emotion ya andũ aitũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ gĩkorwo ũkaigua ũgĩkoma ũtarĩ mũkenu. Waache my emotions. Hii country hatuwezi kuongoza na emotions. Tuongoze na ukweli na maendeleo kama ile tumekuja kufanya siku ya leo, kujenga hapa shule yetu. Na ndio
One man one vote one shilling. Hesabu ya kwanza ni kusema pesa ile mingi iende Nairobi. Hiyo ni kusema pesa ile mingi kabla ingia Kiambu, number 1 ni Nairobi, number 2 ni Kiambu, number 3 Kaka.
Usiongee mambo ya kuwa pamoja mchana na ikifika usiku wewe ndio wa kwanza kutawanyisha wengine. Kama unaongea juu ya umoja, uongee umoja asubuhi, uongee umoja saa 6, uongee umoja saa 1, na pia usiku katikati wakati mtu hakuoni, pia uongee mambo ya umoja wa watu wetu, na sio umoja wa mambo yako wewe binafsi. Na nimesema kama kuna makosa imetendeka, mtu atuambie ni nini hiyo. Sisi watu wa mlima tulienda kwa Mheshimiwa William Ruto tukamuomba, tukamwambia tupatie barabara, akatunyima.
The money which has already been distributed across the Republic of Kenya, that money, we need to see the changes in terms of the livelihood of the people in our rural areas. Juu tunaweza sema one man, one shilling, one vote, lakini pesa ikikuja hapa Kiambu inaenda kwa mfuko ya watu watatu.
That divisive politics and the politics of partisan politics, the politics of ethnic mobilization, we buried it in 2022. And I want to encourage the leaders that we have, that we continue having a national conversation of how we can drive our country forward. Ukiwa waziri wa defense, mimi nikiwa East Africa, wakati ulipeleka majeshi huko Congo, mimi sikusikia umechukua watu wa eneo fulani ukawapeleka Congo. Mimi niliona ukimobilize majeshi ambayo ni ya taifa la Kenya. And that is the project that we want to have.